Na hatimaye wananchi wametinga hatua inayofuata kwa kishindo kweli kweli baada ya dakika 90 kutamatika Benjamin Mkapa. Shughuli ilikuwa nzito wala si ya kitoto. Nilikuwa hapa Steven Mapunda, unakwenda kusikia mengi na mazuri kweli kweli kutokea kwetu. Lakini bwana taarifa hii pia inapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Mm. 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 Ndio.
Ukinunua mabati unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Fika kiwandani ni kupatie bati original kwa shilingi 22,000 tu, alafu waranti miaka 10, rangi utachagua wewe mwenyewe. Steven Mapunda, bwana uko vizuri?
Ndio. Ah, mimi niko vizuri.
Mitaa inazungumza.
Ndio.
Wananchi wameonyesha kwamba wao ni wakubwa mno.
Eh, kabisa, kabisa, kabisa.
Nanipata vizuri eh? Hizi hatua za awali hawakuachi upumue hata kidogo, na hii inawapa jeuri mashabiki wao.
Kabisa.
Ukipita mitaani utakuta wanaimba utasikia uambie sisi ndo Yanga, oh Afrika, uambie sisi ndo ya watoto, uambie sisi ndo Yanga, oh Afrika, uambie sisi ndo ya watoto wa Jangwani, uambie sisi ndo Yanga, oh Afrika, uambie sisi ndo Yanga, watoto wa Jangwani, uambie sisi ndo Yanga, oh Afrika, uambie sisi ndo ya bana.
Kabisa. Ndo Yanga, oh Afrika wambie. Ndo Yanga, watoto wa Jangwani. Ndo Yanga, oh Afrika. Ndo Yanga, watoto wa Jangwani. Ndo Yanga, oh Afrika. Hii ndo Yanga, watoto wa Jangwani. Ndo Yanga, oh Afrika. Hii ndo Yanga, watoto wa Jangwani.
Hivyo ndo mitaa inazungumza. Sio maneno yetu.
Na hii furaha ni kwa sababu kwamba Tanzania imeweza kwenda hatua moja mbele.
Ndio. Yes.
Ya, ni Tanzania imeshinda.
Kwa sababu Yanga akishinda Tanzania imeshinda, Simba akishinda Tanzania imeshinda, na mitaa inazungumza namna hiyo.
Imeshinda. Tanzania imeshinda. Yes. Kabisa.
Mashabiki wa Yanga wanaenjoy namna hiyo, wa Tanzania wanaenjoy namna hiyo.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Bana, turejee kwenye hizi dakika 90 ambazo tumeziona.
Kabisa, yes.
Nyakati zote tumezungumza Young Africans, nyakati zote tumezungumza ushindi, lakini tuambie huu ulikuwa ni mchezo wa aina gani na kwa namna gani Young Africans
Ndio. Fanikiwa, yes.
wamefanikiwa kupenya kwenye hatua inayofuata.
Yes, of course, kitu ambacho unaweza ukakiangalia ni kwamba Yanga hawakutazamia zaidi idadi ya magoli ambao wanaweza kuyafunga, hawakuwa concentrated na idadi ya mabao, wala hawakuwa concentrated na wataondoka na ushindi wa kiasi gani Benjamin Mkapa.
Ndio.
Concentration yake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha wanafuzu kwenda hatua inayofuata, na hii ndio habari ambayo tunaweza tukaizungumza kwamba Yanga imeweza kufanikiwa kwenda hatua ya pili ya mtoano kuelekea hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika.
Hatua inayofuata kabisa. Yes. Ndio.
Na tukirejea mwanzoni mwa msimu kabisa, rais wa klabu ya Yanga alisema kwamba wao malengo yao ni kufika hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kama wasingefanikiwa kuweza kupenya leo hii dhidi ya Benguela, basi ingeweza kuwa story nyingine tena.
Kabisa.
Kwa hiyo bado wanaishi katika malengo yao, na hicho ndo kitu ambacho cha kuipongeza klabu ya Yanga, ndo kitu cha kupongeza pia kwa wachezaji wa klabu ya Yanga, kwa maana ya kwamba yale malengo ambayo walikuwa wameyatoa kwa jamii, malengo ambayo walikuwa wameyatoa kwa mashabiki wao yanaendelea kwenda kutimia, kwa sababu tayari hatua moja kuelekea kwenye malengo imeshapigwa.
Yeah.
Kwa hiyo zimebaki dakika 180 za kwenda kujibu kwamba ni kweli wanakwenda kufika hatua ya makundi au inakuwaje, kwa maana dakika 180 za mwanzo zimeweza kuwapa majibu mazuri ya kuweza kwenda hatua ya pili ya klabu bingwa.
Yes. Yes. Hatua ya makundi. Okay. Ya pili.
Lakini pia ukiangalia aina ya uchezaji wa Dar es Salaam Young Africa, tumekuwa tukizungumza mara nyingi kwamba kwa sasa Romain Folz tunamuona akiwa anatengeneza kikosi chake na pia akiwa ana first 11 ambayo haijakuwa rasmi sana kuweza kujiaminisha kwamba hii ni first 11, lakini mpira ni mchezo wa wazi.
Yeah. Ndio.
Tunaona kwamba kuna aina ya pattern fulani akiziweka, tunaona hii ni ladha ya first 11.
Okay.
Kuna aina ya pattern akiweka, tunasema hii ni ladha ya kutengeneza rotation ya wachezaji, kwamba what if first 11 yangu ikapata changamoto, ni nani ambaye anaweza ka replace? Na ndio maana tunamuona mwalimu akiwa anatumia baadhi ya wachezaji kuangalia pattern hii na pattern hii zitapatana kwa kiasi gani, na ndio maana tunaona kwamba kuna baadhi ya kodi zikiwekwa tunaikosa ile ladha ambayo kodi fulani na kodi fulani ikiwepo katika eneo la kiwanja.
Yeah.
Hii yote inampa uwanja mpana zaidi kocha wa Dar es Salaam Young Africa namna ambavyo anaweza kutengeneza kikosi bora na kikosi imara, na tunafahamu kwamba huu ndo kwanza mwanzo wa msimu.
Okay.
Kuna mechi nyingi, kuna tournament nyingi mpaka sasa.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa kwenye CAF bado anawania, bado hajatoka.
Yes.
Kwa hiyo ni michuano ambayo inamuhusu. Ligi za ndani pia bado zinamuhusu, CRDB Federation bado inamuhusu. Kwa hiyo lazima atengeneze kikosi ambacho atakuwa na uwanda mpana katika kufanya selection ya wachezaji, na ndio maana watu wengi wanakuwa hawamuelewi Folz vile ambavyo ana select kikosi chake, kwa sababu ameipokea timu akiwa ana muda mchache wa kuweza kuiandaa.
Ndio.
Kwa hiyo maandalizi mengine huwa yanafanyika wakati tournament inaendelea, bado unaendelea kuinduce zile mbinu ambazo unahitaji wachezaji wako waweze kuenenda katika msimu husika.
Yeah. Sawa, wewe ukitazama sasa kiufundi zaidi namna ambavyo Folz anapata matokeo na namna ambavyo anakitumia kikosi chake, una nini la kuzungumza? Unaridhishwa na uwezo wa Folz ama na wewe unaungana na baadhi ya wajumbe ambao wanaona kama mwalimu Folz huenda asifike ama tusifike naye kwenye jambo letu la Christmas?
Katika hilo mimi nakuwa wa mwisho kuamini kwa sababu ya kwamba mpira ni mchezo wa wazi.
Yeah. Ndio.
Mpira mwisho wa siku tunakwenda kuangalia baada ya dakika 90 nini ambacho umeweza kukiokota.
Kabisa.
Romain Folz katika mechi zote ambazo amezicheza tunaona akiondoka kifua mbele katika mipango, lakini pia unapokwenda kumlaumu mwalimu kwamba mwalimu sio mzuri, unaangalia vigezo gani?
Yeah.
Kwa sababu ili uweze kumlaumu mwalimu uione timu haichezi vizuri kwa maana ya kwamba haitengenezi nafasi, lakini tunaiona Dar es Salaam Young Africa inatengeneza nafasi nyingi za kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri badala ya kumlaumu mwalimu, hem tuanze kuangalia baadhi ya wachezaji kwamba kwa nini katika zile nafasi hawazigeuzi kuwa magoli, kwa sababu wanatengeneza nafasi nyingi sana.
Anatakiwa yes. Okay.
Kwa hiyo kama timu inao uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi zaidi, manake kwamba mbinu za mwalimu ni mbinu bora sana, kwa maana anaweza akapiga pasi tatu nne zikafika kwa mpinzani na kuweza kuleta hatari. Lakini pia kitu kingine unapoweza kumlaumu mwalimu ni kwamba timu yake iwe rahisi kufungika, inafungika kirahisi, lakini tunaona katika mechi zote ambazo zimesimamiwa na Romain Folz imekuwa ni ngumu zaidi kuweza kuruhusu idadi kubwa ya mabao katika lango lake.
Okay. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba ni timu ambayo ina discipline kubwa katika kuzuia, lakini pia ina discipline kubwa katika kushambulia, lakini pia ina discipline kubwa katika kubadilisha nafasi kuwa mabao, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa kwa mechi zote ambazo amecheza Dar es Salaam Young Africa toka afike Romain Folz ni magoli 15 plus mpaka sasa, ukianza kuhesabu idadi ya mabao ambao wameweza kuyatia kimiani, na mechi walizocheza ni under 10 matches ambazo wameweza kuzicheza.
Okay. Kuwa mabao. Yeah. Okay.
Kwa hiyo unakuja kuona hata kutafuta wastani ni kwamba katika mechi ambazo wamezicheza wana wastani wa kuweza kufunga mabao 3 hadi 4 kila mechi.
Yeah.
Kwa hiyo ni wastani mzuri sana kama umeweza kufunga mabao 3 kwenda 4 na wewe ukiwa umeruhusu mabao mawili pekee katika mechi ambazo zimesimamiwa na Romain Folz, unaona kabisa kwamba ni kwa namna gani kwamba timu yake anaiandaa vizuri katika kupambana, lakini pia anaiandaa vyema katika kuhakikisha kuwa inapata matokeo.
Yes.
Aina hii ya Dar es Salaam Young Africa ni kama vile Al Ahly misimu mitatu, misimu miwili nyuma tulikuwa tunaitazama na tulikuwa tunasema kwamba kwa msimu huu Al Ahly hafiki popote.
Yes. Okay, yeah.
Unakuta anaweza akaja kwa Mkapa anacheza na Simba au anacheza na Yanga, tunamuona akiwa anahenya kweli kweli, tunasema paka Simba amemkamata Al Ahly, paka Yanga amemkamata Al Ahly.
Ndio.
Kuna msimu ambao Simba alikuwa kinara katika kundi ambalo Al Ahly alikuwepo. Unakumbuka huo msimu?
Yes.
Lakini kilichokuja kutokea ni nini? Al Ahly alifika fainali na alikwenda kuchukua kombe.
Ndio.
Hivi ndivyo ambavyo mbinu za kikubwa zinavyofanya kazi, na ndio hiyo adaption inakwenda kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa.
Kabisa.
Watu wanaweza wasifurahie sana aina ya uchezaji wanaoifanya, lakini kama wanataka kuzungumza kuhusu mpira waanze kuangalia zile channel za mpira kwamba tuna create nafasi kiasi gani, tunazigeuza nafasi kuwa mabao kwa kiasi gani, lakini pia je, upande wetu sisi tunajeruhiwa kiasi gani au tunazuia mpinzani asifike katika eneo letu kwa kiasi gani.
Yes. Okay. Okay.
Ukipita katika njia hizo utaweza kugundua kwamba mwalimu wa Dar es Salaam Young Africa ni mwalimu bora, ni mwalimu ambaye anaweza akaifikisha Yanga katika eneo zuri zaidi.
Yanga Afrika.
Yes.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Yanga Afrika inaendelea kutoa dozi dozi juu ya dozi, na hatimaye umepenya kwenye hatua inayofuata. Lakini ukitazama Yanga hii huone kikwama. Hii bwana inakwenda mpaka hatua ya makundi, alafu tutaanza kujadili kuanzia hapo Kwenda hatua zinazofuata, robo fainali, nusu fainali na kwingineko huko. Steven Mapunda, mimi bwana nikushukuru sana ndugu yangu.
Ndio. Mimi nashukuru sana.
Ndio.
Ndio.
Bwana, sawa, lakini nikukumbushe tu ya kwamba nguvu kubwa tulikuwa tunapoona Bat Quartet. Kwa heri. Dakika ngapi? Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say amen.